Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Wakili wa kujitegemea Wakili Moses Mahuna amesimikwa rasmi kuwa rais wa taasisi ya Rotary Arusha Mount Meru Club na kuchukua nafasi ya rais aliyemaliza muda wake ndugu Olaisi Alexander. Tukio hilo lililoshuhudiwa na wanachama wa taasisi hiyo liliongozwa na mgeni rasmi Dr. Sebastian Ndege aliyeongoza harambee maalum ya kuchangia ujenzi wa benki ya kisasa ya damu inayojengwa katika mkoa wa Arusha, ambao ni mradi unaofanywa na Rotary Arusha Mount Meru Club kwa sasa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Katika harambee hiyo zaidi ya milioni 76 zilipatikana, huku Dr. Ndege yeye binafsi akichangia kiasi cha fedha shilingi milioni 20.
Itatoa shilingi milioni 20. Asante. Kwa hiyo naomba pia niwakaribishe ndugu zangu ambao na nyinyi ni marafiki na family, kama mkiweza kutujoin kwenye hii gesture.
Jina naitwa Dr. Sebastian Ndege, ni mkurugenzi wa Jembe Trust Fund pamoja na group ya Jembe. Siku ya leo niko hapa kama mgeni rasmi. Nashukuru sana nimealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya leo ya klabu ya Rotary Mount Meru Arusha. Klabu ya Rotary Mount Meru Arusha ni klabu ya mkusanyiko wa wana Arusha ambao huwa wanaungana pamoja kwa kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, shughuli ambazo zinafanya kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kusaidia masuala ya afya, elimu na maendeleo ya jamii. Na Rotary hii, klabu hii hapa ya Rotary imekuwa kwa muda mrefu sana ikishiriki kwenye ujenzi wa vituo mbalimbali vya watoto yatima, lakini vile vile kwenye kuchangia katika masuala ya afya na hasa afya ya watoto. Na tumeona siku ya leo tumejifunza pia jinsi ambavyo wameweza kuchangia kwenye neonatal unit, yani kituo cha kulelea watoto njiti, na wamefanya vizuri sana katika miaka iliyopita, na tumeweza kujifunza jinsi Rotary Club inavyoweza kuwahamasisha Watanzania, wafanyabiashara, watu mbalimbali katika maeneo ya Arusha kushiriki, lakini vile vile kuhamasishana kufanya mambo mazuri ambayo yanaichangia jamii. Sisi tukiwa kama watu ambao katika njia moja au nyingine labda Mungu ametujalia riziki za hapa na pale, basi tunakuwa tunapata nafasi ya kuunganika kuangalia yale yanayohitajika kwenye jamii yetu. Kwa hivyo siku ya leo nikiwa kama mgeni rasmi, kiukweli nimesikiliza malengo ya Rotary na nimevutiwa sana. Kwa hivyo nimetangaza pia kwamba na mimi nitakuwa moja kati ya members wa Rotary Club ya Arusha, japokuwa mimi natokea Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu wa Rotary, na hasa siku ya leo pongezi nyingi sana zinaenda kwa rais wa Rotary mpya ambaye leo ndio ilikuwa siku ambapo anasimikwa au installation of the new president, na ndio ilikuwa event kuu, ambaye ni wakili msomi Moses Mahuna. Siku ya leo ndio ilikuwa siku ambayo yeye amechukua hicho kijiti cha urais kutoka kwa rais aliyepita ambaye anaitwa Olais. Kwa hiyo na yeye pia tunampongeza sana kwa kazi nzuri miaka yote, lakini vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kumtakia mafanikio mema ndugu yangu Moses ambaye ni rais mpya wa Rotary Club Arusha Mount Meru. Lakini naomba kuchukua nafasi hii pia at the same time kumwahidi rais wetu kwamba nitafanya kila ninavyoweza vile vile kuweza kushirikiana naye, kumpa support na kuendeleza kukuza Rotary Club ya Arusha katika kipindi hiki cha Moses, kwa sababu pia ni family, ni rafiki, basi tutahakikisha kwamba hii Rotary Club inakuwa the best in East and Central Africa kama tulivyosema itakavyokuwa blood bank. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuzungumzia kuhusu benki ya damu. Moja kati ya shughuli ambayo tufanya leo, ukiacha hii shughuli ya kumsimika rais wetu wa Rotary Club ya Arusha Mount Meru, vile vile tulipata nafasi ya kuzungumzia mikakati mbalimbali ya hospitali ya kuisaidia hospitali ya Mount Meru Hospital. Mount Meru Hospital ina uhitaji wa blood bank, yani benki ya damu. Tunafahamu kabisa kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya mambo mengi mazuri sana, na sisi tunachukua nafasi hii pia kuwapongeza. Tunampongeza rais wetu, tunapongeza viongozi wa chama na serikali ambao wamekuwa wakifanya mazuri sana kwenye mkoa huu wa Arusha.
Mkuu wa mkoa ambaye ameondoka hivi karibuni anaitwa Paul Makonda, naye amefanya kazi nzuri sana. Mkoa wa Arusha unang'ara, unapendeza. Lakini vile vile tunaamini kwamba sisi kama wafanyabiashara au private sector tunashirikiana na serikali kwa kupitia mfumo ambao unaitwa PPP, Private Public Partnership, na tumesema kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, na pale ambapo sisi kama private sector tunaweza tukachangia au tukaongezea pale ambapo serikali inafanya, basi tukasema kwamba uhitaji huu wa blood bank sisi pia tuchangie, tusaidie kwenye kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe na kuweza kuanzisha hiyo blood bank. Kwa hiyo tutajenga blood bank, na kwa gharama ambazo zimekadiriwa blood bank hii au benki ya damu itagharimu zaidi ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo tunaendelea kuchanga kwa siku ya leo sisi wenyewe, ukiacha siku zingine ambazo michango imekuwa ikiendelea, siku ya leo tayari tumeweza kufanikisha usiku wa leo kuchanga kiasi cha fedha cha shilingi milioni 77. Na nimeambiwa kwamba wengine wanaendelea kuchanga, labda usiku huu mpaka unakuja kuisha tunaweza tukapata milioni 80. Hata hivyo, tunaamini kwamba tukiendelea kuhamasisha Watanzania wenzetu wa mkoa wa Arusha wataweza kuchangia zaidi na tuweze kufikia malengo yetu ya shilingi milioni 600. Naomba kuchukua nafasi hii kuwahamasisha Watanzania, wana Arusha, wafanya biashara, watu mbalimbali, wafanyakazi wa serikali na watu wote wenye nia njema kwenye mkoa wa Arusha, hasa kwenye swala la afya, kuweza kuchangia shughuli hii, kuchangia cause hii ambayo ni jambo jema sana, kuweza kupata blood bank ambayo itakuwa inasaidia watu wenye uhitaji wa damu katika mkoa wa Arusha na katika hospitali pale pale kwenye hospitali ya Mount Meru. Naomba pia kuwakumbusha kwamba mahitaji ya damu ni mahitaji ya mtu yoyote. Yaani mtu yoyote anaweza kuhitaji damu wakati wowote. Hatujui nani siku moja atakuwa hospitali, ataugua, atahitaji damu. Kwa hivyo, kwa sababu wote ni watarajiwa wa uhitaji wa damu, basi tuchangie blood bank ili iweze kusaidia kuokoa vifo vya wanawake na watoto, lakini vile vile kuweza kusaidia pale ambapo kunatokea operations kwenye shughuli mbalimbali za kihospitali zinazohitaji damu au watu kuongezewa damu. Basi nawakaribisha Watanzania wote tushirikiane na rais wetu wa Rotary Club ambaye ni kakangu Moses, ili tuweze kufanikisha upatikanaji wa damu kwa haraka na kwa uhakika. Na vile vile tumekubaliana siku ya leo tutafungua donor clubs. Yaani kutakuwa kuna club maalum kwa ajili ya watu wanaopenda kuchangia damu. Klabu hizi zitakuwepo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, katika wilaya mbalimbali, na tumepata nafasi ya kushirikiana na hospitali ya mkoa ya Mount Meru, daktari tulikuwa naye, lakini vile vile ndugu zetu wa idara ya afya upande wa Arusha wameonyesha ushirikiano kwamba tutaweza kutumia hata zile healthcare centers, yani vituo vya afya vya serikali kuweza kutoa nafasi kwa Watanzania wenye kupenda kutoa damu au kuchangia damu kwa ajili ya matumizi ya hii banki ya damu ambayo tunakwenda kuijenga na kuifungua. Nachukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote, kuwashukuru wana Arusha, lakini kubwa kuwashukuru Rotarians wa Arusha. Wamefanya jambo jema sana. Naomba jambo hili liigwe na watu wengine na mikoa mingine. Hakuna ubaya kuwa na damu na benki za damu katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. The more the blood banks we have, the better and safe our communities are. Asanteni sana.
Mimi naitwa Moses Mahuna, ni rais mpya wa Rotary Club ya Arusha Mount Meru, na leo tulikuwa na shughuli ya kusimikwa kuwa rais rasmi. Shughuli zinazofanywa na Rotary inafanya shughuli za kijamii, haswa projects ambazo zinagusa jamii moja kwa moja na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa mfano, kwa sasa Rotary Club ya Arusha Mount Meru iko katika mradi mkubwa wa blood bank, ambao mradi huu tunaofanya kupitia wizara pamoja na Wizara ya Afya kupitia hospitali ya Mount Meru, na mradi huu unapaswa kukamilika ndani ya miezi 10 na ulianza rasmi mwezi wa 5, na mradi huu utakapokamilika utasaidia kuokoa maisha ya wakazi wa Arusha na maeneo ya jirani ambao wanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3. Kwa sasa mkoani Arusha hatuna kituo chochote cha damu kwa maana blood bank, kwa sababu blood bank tunayoitegemea ni ile iliyoko Moshi ambayo ni zaidi ya kilomita 80. Hivyo Rotary na wadau mbalimbali baada ya kukaa na kutazama, tukaona tuna haja ya kuwa na blood bank kwa mkoa wa Arusha. Sasa leo jambo ambalo limetokea pamoja na usimikwaji wangu kuwa rais ni kwamba tulikuwa na mgeni rasmi Dr. Sebastian Ndege ambaye tunamshukuru sana kwanza kwa kuamua kushiriki nasi katika shughuli ya leo, na licha tu ya kushiriki nasi, Dr. Sebastian Ndege ameendesha hafla fupi ya changizo ambalo tumefanikiwa kwa leo kupata zaidi ya kiasi cha milioni 70 ambazo zote zinakwenda katika mradi wa benki ya damu, na pesa hizo zitasaidia sana kukamilisha mradi kwa wakati na hivyo kusaidia kuokoa afya na maisha ya watu ndani ya mkoa wa Arusha.
Matarajio imepunguza kiasi gani cha ile bajeti ambayo tuliweka kwa ajili ya mradi?
Bajeti ya mradi mzima ni kiasi cha milioni 680. Kwa hiyo kwa changizo hili la leo linatuleta kuwa na kiasi kilichokusanywa zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo tumekwenda hata zaidi ya nusu ya bajeti. Ninawiwa kusema tunakaribia robo tatu ya bajeti nzima ya mradi. Kwa hiyo hii leo ni hatua moja muhimu na ya pekee sana. Lakini hatuishii hapa. Tunaendelea kuhamasisha wapenzi wa maendeleo mbalimbali, wana Arusha, watu walioko nje ya Arusha, kujaribu kushiriki katika kuchangia mradi huu, kwa sababu kama mgeni wetu rasmi alivyosema, jambo la damu linamgusa kila mwananchi, linamgusa mtu wa aina, mtu wa hali yoyote. Kwa hiyo jambo la damu si la watu wa Rotary peke yao au wafanyabiashara peke yao. Na Rotary tunapokea kiwango chochote cha mchango kupitia akaunti zetu ambazo tumekuwa tukizishare mara nyingi kwenye social media platforms, na hata hapa tutaendelea kuwapatia baadhi ya wadau ambao wanaendelea kupiga simu kuendelea kuchangia wakati tunaendelea na hafla hii usiku wa leo.
Mwisho kabisa tunaona mradi huu na michango kwa kiasi kikubwa Tanzania ndio ambao mnahamasishana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kukamilisha, huku kama leo mgeni rasmi akitoa milioni 20. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba kwa sasa wananchi wenyewe tumeamua kuamka kuisaidia serikali katika kupushi gurudumu la maendeleo. Hatuwezi kuiachia serikali. Serikali yetu pendwa inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kufanya kila jambo. Watanzania sasa hivi tuko zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo shughuli za maendeleo ni nyingi. Kwa hiyo sasa tukisubiri serikali tuletee maendeleo haswa kwenye huduma ya afya, ni kuhatarisha afya zetu wenyewe pia. Kwa hiyo tunaona na sisi pia tuna jukumu na kupitia public private partnership ambayo ipo baina ya wafanyabiashara na serikali, ni jukumu letu na tunaona tuna haja ya kufanya hivyo, kuisaidia serikali kusukuma ili gurudumu la maendeleo. Nchi hii ni yetu sote na serikali haiwezi kufanya kila jambo.
Kwa majina naitwa Olais Alexander, ni rais aliyopita wa Rotary Club ya Arusha Mount Meru. Nimehudumu kwa kipindi cha mwaka ambapo sasa siku ya leo ilikuwa tunamsimika rais ambaye anakuja, wakili msomi Moses Mahuna, ambaye ataendelea kutuongoza kwenye klabu yetu kwa mwaka mwingine kabla ambapo tujapata rais anayefuatia. Siku ya leo inasimika kilele cha mwaka mmoja toka tulipoanza kupokea kijiti kwa rais aliyekuja kabla yangu. Na tumefanya kwa mafanikio makubwa, tumefanya miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza tumemaliza wodi ya watoto njiti katika hospitali ya St. Elizabeth ambapo kwa sasa tumeweza kuokoa maisha ya watoto zaidi ya 300. Pia tumekuwa tuna mradi wa pili ambao tumeuchukua kama klabu ni kwa ajili ya kuwalipia bima za afya kituo cha watoto cha Tumaini, ambapo tumeadapt hicho kituo na ni mradi endelevu. Wale watoto watakuwa wanapata bima za afya kila mwaka. Ni commitment ya klabu. Lakini mradi wa tatu ni mradi mkubwa wa kujenga benki ya damu ambao kwa kushirikiana na serikali tumepata eneo ndani ya hospitali ya Mount Meru na mradi umekwisha kuanza, na siku ya leo pia tumeendelea na juhudi za kuweza kumalizia mradi. Na mradi huu una phase mbalimbali. Phase ya kwanza ni jengo, phase ya pili ni vifaa, na phase ya tatu kama ambavyo tumekuwa inspired leo na mgeni wetu rasmi Dr. Sebastian Ndege, tunaenda kufanya pia huo ni mradi bora zaidi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tutaenda kujitahidi kuweza kuweka vifaa vya teknolojia vinavyohitajika na pia uweze kufanya huduma beyond zile za basic katika benki ya damu. Huduma kama za kuweza kusafirisha damu, Kuchukua, kwa sababu pia tuna changamoto za barabara, at least tuweze kupata damu maeneo remotely, kutumia vitu kama drones na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kufikia huko, na katika kuunga mkono juhudi ya serikali upande wa afya, ambao afya ndo msingi wa nguvu kazi ya taifa, basi mradi huu wa damu utaenda kusaidia ukanda wetu wa Afrika Mashariki, Arusha in particular, ukanda kaskazini Tanzania na Afrika Mashariki in general. Asanteni.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 0.